Damu ya Yesu Kristo initenge na uovu, initenge na dhambi, initenge na hila, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, mahali popote nilipokukosea kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu, ninaomba toba, ninaomba rehema mbele za uso wako. Nimetenda dhambi, nimewaza mabaya, nisamehe Bwana Yesu, nipate kibali kwenye ibada ya leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, nimeinua mikono yangu mbele za uso wako, nahitaji rehema kwenye maisha yangu, nahitaji utakaso kwenye maisha yangu, nahitaji fadhili zako ziwe juu yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho yoyote inayonifuata ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, nafunga hizo roho kwa jina la Yesu, nafunga hizo roho kwa damu ya Yesu. Roho za mashetani, roho za majini, roho za mizimu, roho za wachawi, nakemea hizo roho, hazina mamlaka na maisha yangu, hazina mamlaka na afya yangu, hazina mamlaka na familia yangu. Jioni ya leo ninaamuru moto, ninaamuru moto wa Yesu Kristo ukateketeze kila roho za uharibifu zilizoinuka kwenye maisha yangu. Nazichoma moto, nazichoma moto, nazichoma moto kwa jina la Yesu. Na uwasha moto wa Yesu Kristo mahali popote maisha yangu yaliposhikiliwa na roho za mizimu, na roho za maagano, na roho za uharibifu. Leo natupa moto, leo natupa moto, leo natupa moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasambaza moto kwenye ulimwengu wa roho, nasambaza moto juu ya madhabahu za mashetani, juu ya madhabahu za mizimu, juu ya madhabahu za wachawi. Na haribu leo kwa jina la Yesu, na haribu leo kwa damu ya Yesu. Roho yoyote iliyokaa kwenye mwili wangu naiteketeza, naiteketeza, naiteketeza kwa jina la Yesu, naiteketeza kwa damu ya Yesu. Washa moto leo kwa jina la Yesu, na washa moto leo kwa damu ya Yesu. Navunja maagano, maagano ya mateso, maagano ya magonjwa, maagano ya balaa. Vunja, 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 vunja hizo roho. Roho za maagano wakuachie wewe na uzao wako. Vunja, teketeza, na vunja maagano, na vunja mikataba, naondoa laana, naondoa mapooza kwenye maisha yangu. Roho ya mapooza naisambaratisha, roho ya madeni naipasua, roho ya hasara naichoma moto, roho za magonjwa napiga, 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 piga kwa jina la Yesu, piga kwa damu ya Yesu, piga, teketeza roho za mababu, roho za mizimu, roho ya bibi aliyekufa, babu aliyekufa, napiga hiyo roho, iachie maisha yangu, napiga hiyo roho, iachie uzao wangu, napiga hiyo roho, iachie biashara yangu, napiga hiyo roho, iachie huduma ya Mungu, napiga naangusha, napita naangusha, napita na bomoa, napiga na pasua, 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 pasua hizo roho, vunja, teketeza, vunja, angamiza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema damu ya Yesu Kristo inipe kibali kwenye maisha yangu. Damu ya Yesu Kristo inifungulie milango kwenye kazi zangu. Damu ya Yesu Kristo inipe hatua kwenye ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu ikafanya njia pasipokuwa na njia. Damu ya Yesu Kristo ikanitenge na roho za magonjwa na roho za maagano. Naitumia damu ya mwanakondoo kuomba kibali mbele za Mungu. Ee Bwana Yesu, damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani inipe hatua, inipe hatua, inipe hatua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Ninaomba ukae usikie habari njema sasa ya Mfalme Yesu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Karibu kwenye ibada ya jioni. Mwambie mwenzako karibu kwenye ibada. Amen. Andika hivi: pando la kiroho sehemu ya pili. Pando la kiroho. Pando la kiroho. Nilianza somo hili Jumapili asubuhi. Kwa hiyo hii ninaendelea hapa, ni sehemu ya pili. Pando la kiroho. Mwalimu Amani, saidia kusoma hapo kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 hadi 26.
Akawatolea mfano mwingine akisema, Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
Ndio. Alipanda mbegu njema katika konde lake, sawa.
Lakini watu walipolala,
Lakini watu walipolala,
akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano,
kaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa,
Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa,
yakaonekana na magugu.
yakaonekana na magugu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu ulikuwa ni mfano wa nani kanisa? Nani alitoa mfano huu? Huyu ni mfalme Yesu alitoa mfano huu. Na katika ule mfano Bwana Yesu anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Amepanda mbegu, mbegu hiyo ni njema kwenye shamba lake. Amepanda mbegu iliyo njema kwenye shamba, alafu anaondoka akijua nimepanda mbegu iliyo nini? Iliyo njema. Na akaamini kabisa kwamba hata ikikua mbegu hii itakuwa njema vile vile. Kumbe kuna mahali adui naye yupo anataka kuingiza mapoza kwenye ile mbegu iliyo njema. Ana uwezo wake kama mama huyu, kama baba yuko vizuri. Ameumba kijana na akili iliyo njema. Yaani Mungu amesema ni chema sana. Na ukazaliwa ukiwa chema sana. Lakini kwenye kukua pale mambo yanaanza kubadilika. Leo mtoto mgonjwa, leo haya hayaeleweki. Kumbuka hivi, ni adui alikuja katika ile mbegu iliyo njema akaingiza magugu pale. Leo mtu ana shida. Hapa tunarudi pale pale ambapo Bwana alisema pando lolote asilolipanda litafanya nini? Pando asilolipanda litafanya nini kanisa? Maana Kristo anajua kuna adui anaweza akaweka mapando kwenye mwili wa mwanadamu. Anajua kuna adui anaweza kuweka magugu kwenye mwili wa mwanadamu. Anajua yote hayo. Ndio hapa anapotoa mfano wa ufalme wa Mungu. Mungu ameumba ufalme na anatoa mfano wa shamba lililopandwa na mbegu iliyo njema, lakini baadaye adui anakuja. Rudia mstari wa 26 mwalimu.
Hallelujah. Yes. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Aha. Nani amepanda? Adui amepanda, ameingiza magugu kwenye mbegu iliyo njema. Ameingiza magonjwa kwenye afya iliyo njema. Ameingiza udhaifu kwenye tumbo la uzazi wa mwanamke mmoja. Ameingiza bahati mbaya kwa mtu mmoja. Na hii ni kazi ya nani? Ni kazi ya adui kuingiza uovu kwa mwanadamu. Ndio Yesu Kristo anaposema sasa, chochote ambacho Mungu akikupanda kitafanya nini? Kitang'olewa. Sababu magugu ni kazi ya adui, magonjwa ni kazi ya adui, balaa ni kazi ya adui. Yesu anasema pando asilolipanda Baba litang'olewa. Na kutangazia jioni ya leo, chochote ambacho adui amepanda juu yako, sema kinang'oka, sema tena kinang'oka kwa jina la Yesu. Alipolala amepanda mbegu njema, akaenda alipolala. Huyu mtu yuko mzima. Usiku akaota ndoto, alipolala akaota anachoma sindano, leo ni mgonjwa. Akaota amelala na mwanaume ambaye sio mume wake, leo tumbo limefungwa. Akaota yupo kwenye choo kule shuleni, leo hana kibali tena. Akaota. Mungu alikuumba ukiwa vizuri, adui anapokuja sasa, Mungu anafanyaga hivi, adui anapokuja wewe unapata ndoto. Unaona kwenye ndoto, oh, mbona sasa nipo kijijini, mbona niko shuleni, mbona nipo kwenye makaburi, mbona nipo kwenye njia panda. Elewa, adui anakuja kuleta mapando yake ndani yako. Ndio maana unaona upo kwenye shida, mbona nimefungwa makaburini, mbona niko kwenye njia panda, sina nguo. Wewe shtuka, huyo ni adui anaingiza cha kwake ndani yako. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote kilichopandwa ndani yangu na mashetani ninaking'oa kwa jina la Yesu. Chochote kilichopandwa ndani yangu na mizimu ninaking'oa, ninaking'oa kwa jina la Yesu. Yale mapando yaliyopandwa kwenye mwili wangu nayafyeka, nayafyeka, nayafyeka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili nikatoa mfano wa Naaman. Sema Naaman.
Mwalimu nisaidie kufika hapo, nianze tena hapo. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 5.
Wafalme wa Pili sura 5 mstari wa kwanza na wa pili.
Twende hapo.
Basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake.
Sikiliza vizuri, alikuwa mtu nini?
Mkubwa ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa.
Mbele Na anaheshimiwa.
Kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda.
Ushindi.
Tena alikuwa mtu hodari wa vita.
Ni hodari wa vita.
Lakini alikuwa mwenye ukoma.
Lakini oh, ona sifa. Mwalimu, rudia tena zile sifa za Naaman. Anza tena. Sikiliza vizuri, twende.
Alikuwa mtu mkubwa mbele ya Bwana, mkubwa na mwenye kuheshimiwa.
Moja, alikuwa mtu nini? Mbili, anaheshimiwa. Mimi nikisema wewe sema, lakini alikuwa na ukoma. Sawa, twende mwalimu.
Irudie tena. Alikuwa mtu mkubwa
Lakini sema, toa sauti. Twende.
na mwenye kuheshimiwa.
Lakini
Alikuwa mtu hodari wa vita.
Lakini mwalimu, anza namba 1 tena.
Basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake,
Lakini
mwenye ukoma na mwenye kuheshimiwa.
Lakini ukoma ni nini? Naaman anaonekana shujaa, lakini Naaman ana ukoma. Sasa hii habari inaendelea hapa kuhusu ukoma ule wa Naaman. Adui ndivyo anavyofanya kazi, anaona una kitu na anaingia kwake pale pa. Anaheshimika, ana ushujaa mwingi, akapandiwa liukoma pa. Vipi wewe na maisha yako? Vipi wewe na biashara yako? Adui ameweka ni kitu gani pale? Amepanda nini pale? Huyu ni shujaa, anakwenda kwenye vita, anashinda kila vita, lakini bado ana ukoma. Siku moja, sema siku moja. Siku moja kuna binti mmoja akamuona Naaman. Alafu binti anaongea na mke wa Naaman, anamwambia hivi, laiti huyu bwana wangu angekutana na yule nabii aliyoko Samaria, Israeli, huu ukoma ungeondoka. Ni nini hichi? Anajua huu ukoma si wa kimungu, hili ni pando limepandwa. Akikutana na mkono wa nabii, ukoma unaondoka. Natangaza juu yako chochote ambacho adui amepanda kwako leo nakiondoa kwa damu ya Yesu. Sema kiondoke kwa jina la Yesu. Soma mstari wa 3 mwalimu. 3 pale hadi 6, twende haraka.
Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake.
Angemponya ukoma wake.
Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi.
Ndio.
Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake, akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10.
Ndio.
Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake.
Aha. Subiri hapo. Mfalme baada ya kupata hizi habari, mfalme anaandika waraka kwenda kwa mfalme mwenzake kwamba nitamtuma Naamani akija huko mponye. Mfalme anashangaa, mimi ni mfalme, uponyaji unatoka wapi? Uponyaji haupo kwa mfalme, uponyaji upo kwa Yesu Kristo peke yake. Uponyaji upo kwa mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta. Ndipo Elisha akasikia kwamba mfalme wa Israeli anararua mavazi yake. Elisha akasema, mfalme usione shaka, mleteni kwangu mimi, ninaye Mungu katika Israeli, atapona ukoma wake, kwa sababu huu ukoma ni pando hili limepandwa na shetani. Mungu hakumuumba na huu ukoma. Mungu alimuumba na ushujaa, Mungu alimuumba na nguvu kubwa, Mungu aliweka neema ndani yake, lakini adui akatia ukoma. Elisha akamwambia, kajichome Yordani mara 7, baada ya hapo ukoma utaondoka. Unaondokaje kama Mungu aliweka? Maana aliweka alikuwa nani? Shetani ndio alimwekea ukoma.
Tumbo umetia ukoma, inawezekana kabisa watoto wametia ukoma, inawezekana. Natangaza juu yako ukoma wowote mahali popote ung'oke kwa jina la Yesu. Sema, ewe roho ya ukoma kwenye biashara zangu ninakuchomoa kwa jina la Yesu. Ewe roho ya ukoma kwa watoto wangu ninakuondoa kwa damu ya Yesu. Ukoma wowote mahali popote leo naung'oa, leo naung'oa, leo naung'oa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya ukoma nailipua. Pigie Yesu makofi. Mwalimu, twende mstari wa 7 hadi wa 8 pale.
Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake?
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Fahamuni basi na kusihini, muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami.
Nani? Ikawa twende 8 mwalimu.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako?
Ayo.
Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
Tajua. Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu ndiye mponyaji mkuu. Mungu anaweza kuponya. Mfalme haponyi, mfalme hakupakwa mafuta ya kuponya, ana mafuta ya kutawala. Mungu alimweka Elisha pale kwa ajili ya mapando yaliyopandwa na adui. Elisha anasema, kwa nini wewe mfalme umerarua mavazi yako? Hebu mleteni huku, ndipo atajua yupo nani? Yupo nani? Yupo nabii wa Bwana katika Israeli. Nami natangaza juu yako leo, upo nyumbani mwa Bwana hapa, ukoma wowote mahali popote ukuachie kwa jina la Yesu. Inaweza ukawa hujaelewa vizuri, ukawa unapiga picha ya ukoma kama ukoma. Biashara ambayo ina faida, kuna ukoma pale. Tumbo ambalo limefungwa, kuna ukoma pale. Watoto ambao hawaelewi, kuna ukoma pale. Maisha yamefungwa, kuna ukoma pale. Hiyo ni roho, nami natangaza leo roho ya ukoma ikuachie. Sema iniachie kwa jina la Yesu. Sema ukoma wowote mahali popote leo ninauondoa kwa jina la Yesu. Roho ya ukoma kwenye biashara ninaiondoa leo kwa damu ya Yesu. Roho ya ukoma kwa watoto wangu nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya ukoma kwenye mikono yangu, sishiki fedha, ni ukoma huu ninauondoa leo kwa jina la Yesu. Ninauondoa leo kwa damu ya Yesu. Dakika moja, tamka, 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 dakika moja. Ukoma wowote ondoa kwenye biashara, ondoa kwenye kazi, ondoa kwenye maisha yako, ondoa kwenye mikono yako. Naing'oa leo roho ya ukoma kwa jina la Yesu. Naing'oa leo mapando ya ukoma kwa damu ya Yesu. Nasambaratisha ukoma wowote kwenye maisha yangu, nauondoa, nauondoa ukoma kwenye biashara, ukoma wowote na ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya kondoo. Roho ya ukoma naifuta kwa damu ya Yesu. Pige Kristo makofi. Mwalimu, 9 na 10 pale twende.
Akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Ehe. Sikiliza. Ngoja ngoja mwalimu. Amekuja na nini?
Na farasi wake na magari yake.
Na nini tena? Lakini na nini? Lakini na ukoma huu. Yaani ule ukoma ukuogopa farasi, au kuogopa magari, au kuogopa chochote, upo. Uliogopa neno la nabii, neno la mtumishi wa Mungu tu ndio ambao ukoma ulipiga sauti pale ukamwachia. Sio farasi, sio ushujaa, sio magari, sio chochote, ni neno kutoka kwenye kinywa cha mpakwa mafuta wa Bwana. Aliposema ukoma utaondoka, na ukaondoka kwa jina la Yesu. Ona anakuja, ana msafara mkubwa, ana farasi, ana jeshi, lakini ana nini? Ukoma. Mpaka neno lilipotoka kwa mtumishi wa Mungu, naenda kajichome Yordani mara 7, baada ya hapo ukoma utaondoka. Ule ukoma ukasikia sauti ya mtumishi wa Mungu. Nami nasema juu yako, ukoma wowote kwako uhame kwa jina la Yesu. Kifungo chochote kwako kihame kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kishetani yang'oke kwa damu ya Yesu Kristo. Sema yang'oke kwa jina la Yesu. Endelea kusoma mwalimu. 9 hiyo. Rudia hapo.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Ndio.
Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
Subiri pale. Wala hakutoka kwenda kumbandika mkono, wala hakutoka kwenda kuongea naye, alituma tu mjumbe, kwa sababu Elisha alijua ule sio ukoma. Hii ni pando umepandiwa, hii ni roho imewekwa kama ukoma. Anaonekana ni mkoma kweli, lakini ni roho imewekwa ndani yake. Anaambia mtumishi wake, nenda mwambie aende Jordan mara 7 tu ajichove, ukoma umeondoka. Kwa sababu alishapiga jicho rohoni, najua hamna mgonjwa ukoma pale. Ile ni pando limewekwa, ni roho ya mapooza imewekwa, ni ukoma umetengenezwa, anaonekana mgonjwa ukoma. Nenda Jordan ukaichove, baada hapo hakuna ukoma. Naamani alisikitika sana. Sasa kwani kweli kutoka hakuna mito? Hakuna wale hapo, yani hebu soma na kuendelea hapo.
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Akakasirika, akaondoka, akasema na kusimama kuomba kwa jina la Bwana. Unaona akili ya Naamani ilipokuwa inasema. Tunge tunasemaga tu, umeshinda, umepona, umekombolewa. Amini unachoambiwa ndivyo utakavyokuwa. Imani yako inakuponya. Rudia 11.
Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma.
Amekasirika namba 1. Anaondoka akasema, tazama, na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kubandika ndio akili yake iliishia pale. Yaani alishajua kabisa hapa atakuja, kwa sababu mimi ni jemedari wa jeshi, ni mtu mkubwa. Atakuja, atasimama na mimi pale, atatamka juu yangu, ataweka mkono kwenye ukoma, ukoma utaondoka. Naamani akasema hiyo haiko hivyo. Elisha akajua hiyo haiko hivyo. Huo sio ukoma umetoka kwa Mungu, hilo ni pando, wewe nenda tu utakuwa sawa. Ingelikuwa kingine ningekuja ningefanya hichi ulichokisema, lakini kwa kesi yako hiyo nenda Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akawapo mwanamke yule yule binti akasema, sikiliza 12.
Je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira.
Kwa hasira mtumishi wake.
Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi?
Uwe safi. Waondoka kwa ajili ya nini? Kwa nini umekalili vitu? Kwa nini umekalili ibada? Kwa nini umekalili wewe? Wakati mwingine tunasemaga tu ndivyo inakuwa hivyo hivyo. Nenda Yordani, wala hatubomoi pale. Nenda Yordani kajitoke. Nenda kaingie mara 7 tu umepona. Huo ugonjwa sio ugonjwa wa Mungu, huo umepandiwa. Hayo maisha umepandiwa na adui. Huo ni ukoma umeletewa. Nenda Yordani mara 7 utakuwa mzima. Kazi yako ni kuamini tu. Mkumbuke yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka mingapi mwalimu? Ametokwa na damu miaka ya kutosha 12, damu inamtoka. Akatengeneza imani kwa Bwana Yesu, nikishika tu vazi la pindo lake nimepona. Ni nini hicho? Imani ndani yake, alisema moyoni mwake. Ndio nachokuambia wewe unanisikiza hapa. Kuna majira mengine Mungu anatembea kwa namna nyingine, sio ile aliyoshikilia siku zote. Nenda Yordani ichore mara 7, ukoma utaondoka. Na Naamani alipoitii ile sauti, alipoenda Yordani, alipotoka ngozi yake ikawa kama mtoto mchanga. Ukoma umefanya nini? Umeondoka. Ndio uelewe ule ukoma sio wa Mungu, ni adui aliweka pando la ukoma ndani yake. Na Yesu akasema pando asilolipanda Mungu litafanya nini? Sema leo kwa damu ya Yesu, chochote alichonipandia kwa njia ya ndoto, Kwa njia ya chakula, kwa njia ya uchawi, ninang'oa leo, ninang'oa leo, ninang'oa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uovu uliopandwa na waovu kwenye mwili wangu, kwenye familia yangu, leo ninang'oa, leo ninaharibu, leo ninapasua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nang'oa mapando waliopanda kwenye damu yangu, nang'oa mapando waliopanda kwenye tumbo langu, nang'oa mapando waliopanda kwenye biashara, nang'oa mapando waliopanda ndani yangu, mapando ya ukoma leo ninang'oa, leo ninavunja, nateketeza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ukoma, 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 niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Wale mtende kitabu cha Luka, tumalizie hapo.
Luka sura ya 9 mstari wa 37 mpaka 42. Ikawa siku ya pili yake waliposhuka mlimani, mkutano mkubwa ulikutana naye.
Ndio.
Na tazama, mtu mmoja katika mkutano alipaza sauti akisema, Mwalimu, na kuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu pekee.
Ndio.
Na tazama, pepo humpagaa, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi ila kwa shida, akimchubua chubua. Nikawasihi wanafunzi wako wamtoe, wasiweze. Yesu akajibu akisema, enyi kizazi kisicho na imani, kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachungulia hata lini? Mlete mwanao hapa. Alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia babaye.
Nikuulize swali hapa. Baba anajua mwanae ana kitu gani? Ugonjwa gani? Ana kifafa. Na dalili zote zinaonyesha kijana ana nini? Ana kifafa. Lakini Yesu Kristo alikuwa haoni kifafa kwa huyu. Aliona kuna pepo limekaa ndani yake, kuna pando limepandwa ndani yake la ugonjwa wa kifafa. Lakini sio mgonjwa huyu, amepandiwa pando aonekane na kifafa. Yesu Kristo, 39, mwalimu rudia pale. Sikia 39.
Na tazama, pepo humpagaa, naye mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi ila kwa shida, akimchubua chubua.
Pepo humpagaa, piga kelele, tena anamtia kifafa, toka na povu, kwa shida, akimchubua chubua. Pepo linamtesa, linamletea shida, anamtia kifafa, anatoa mapovu, dalili zote za mgonjwa wa kifafa anazo. Lakini Yesu Kristo anasema mleteni kwangu. Huyu ana kifafa, huyu ana pepo limewekwa ndani yake, ana pando limewekwa ndani yake. Ilo pando anaonekana na kifafa, huyo pepo anaonekana na kifafa. Yule pepo alipoondoka, mtoto akawa mzima. Lile pando lilipotolewa, mtoto akawa mzima. Ndivyo hivyo kwenye maisha yetu leo. Adui anaweka vitu mbalimbali, unajiona mgonjwa, huwezi, mdhaifu. Nyuma ya kila tatizo kuna roho, kuna pando. Haya ndio mapando ambayo Bwana Yesu anasema yang'olewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Yule mtoto anaangushwa, anachubuliwa, anatoa mapovu, ana shida kila siku. Kumbe ni adui aliingiza pepo ndani yake. Lile pepo lileuka likageuka kuwa ugonjwa wa kifafa. Kule kwa Naamani ulikuwa ukoma. Huyu hapa ana pepo la kifafa. Pando limepandwa, anaanguka. Akipelekwa kwa daktari anasema kifafa. Ukimwangalia wewe kwa macho yako unasema kifafa. Lakini mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Yesu wa Nazareti, akimtazama yule mtoto haoni kifafa, anaona pepo, anaona kuna pando limepandwa la ugonjwa ndani yake. 42 mwalimu. Sikiza mstari wa mwisho Yesu aliposema hapo.
Alipokuwa katika kumwendea,
Yaani yule anapomwendea
pepo akambwaga chini,
pepo akagundua kwamba oho, ishajulikana hii kwamba hii sio kifafa, ni mimi niko ndani. Pepo akambwaga chini, alafu akamtia kifafa.
akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu,
Yesu anamkemea pepo mchafu,
akamponya mtoto, akamrudishia babaye.
anamponya mtoto. Mwisho wa habari. Yesu Aongei na kifafa, anaongea na pepo mchafu aliyegeuka kuwa kifafa ndani ya mtoto. Yesu alipomkemea yule pepo, pepo alipoondoka, mtoto akawa mzima. Yule pepo yani ilikuja kama pando ndani ya mtoto la kifafa. Angekuja kwako wewe ungesema huyu ana kifafa kweli, lakini kwa jicho la rohoni, kwa kutazama ile pepo iliyo ndani, akasema hapana, ili ni pando limepandwa ndani ya mtoto. Yesu anakukemea ile pepo. Alipotoka mtoto akawa mzima, akampeleka kwa baba yake. Ukisoma mwanzoni anasema hivi, nilimleta kwa wanafunzi wako hawakuweza kumponya. Kwa nini? Wanafunzi waliona huu ni ugonjwa wa nini? Wa kifafa. Yesu Kristo akaona hili ni pepo limekaa ndani, sio ugonjwa. Tofauti ilikuwa hapo. Walipodili na ugonjwa, kudili na pepo, hakuweza kupona. Lakini Yesu alipoanza kudili na ule pepo, akamtoka mtoto akawa mzima. Natangaza juu yako uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa damu ya Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu aliye hai. Weka mkono kwenye kifua chako, sema kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, pando lolote la ukoma lililopandwa ndani yangu leo iwe mwisho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pando lolote lililokaa kwenye mwili wangu kama ukoma, nasambaratisha leo, ninang'oa leo, ninaharibu leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ukoma wowote wa kiroho kwenye mwili wangu na uteketeza, na uteketeza, na uteketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya ukoma, achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia mwili wangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nang'oa mapando ya udhaifu kwenye mwili wangu. Ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafanya vita na pando lolote lililopandwa kwenye damu, ninang'oa. Ewe mauti uliopandwa kwenye biashara, ng'oka. Leo nateketeza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ule ukoma walionipandia na uteketeza, na uteketeza, na uteketeza kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, roho ya ukoma naifyeka, naifyeka, naifyeka kwa jina la Yesu. Roho ya mapooza naifyeka, naifyeka kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti, mauti yoyote mahali popote ilipowekwa kama pando kwa ajili yangu, leo ninang'oa, leo ninavunja, leo nateketeza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, anza kung'oa sasa mapando yaliyopandwa, anza kung'oa, ndio, sambaratisha, sambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Nang'oa mapando, nang'oa mapando kwa jina la Yesu, nang'oa mapando kwa damu ya Yesu, nang'oa ukoma, ukoma kwenye biashara, ukoma kwenye tumbo, ukoma kwenye uzao, leo ninang'oa kwa jina la Yesu. Ewe roho ya ukoma, achia maisha yangu, achia biashara, achia watoto wangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nang'oa ukoma, ng'oa, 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 ng'oa hiyo roho ya ukoma, ng'oa, sambaratisha, ng'oa, teketeza ukoma wote juu ya mwili wako, juu ya maisha yako, kwenye familia, roho ya ukoma kwenye familia, alipozaliwa baba, alipozaliwa mama, alipozaliwa mke, alipozaliwa mume, ng'oa hiyo roho kwa jina la Yesu, ng'oa huo ukoma kwa damu ya Yesu. Kataa ukoma, kataa ukoma, kataa roho ya ukoma kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Leo nakataa, leo nakataa mapando ya ukoma, ukoma wote walionipandia mahala popote, leo nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Piga, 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 shambulia roho ya ukoma, ninaishambulia leo kwa jina la Yesu. Mapando ya ukoma nayateketeza leo kwa moto wa Yesu. Chochote walichokipanda kwa watoto wangu, kwenye ufahamu wa watoto, kwenye akili ya mtoto, kwenye afya ya mtoto, kama ukoma, kama ukoma, ng'oa, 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 ng'oa juu yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, ng'oa, teketeza, ng'oa, teketeza kwa damu ya Yesu, ng'oa, sambaratisha kwa jina la Yesu. Mapando ya ukoma, roho ya ukoma Naifyatua, naiteketeza, naiangusha chini kwa damu ya Yesu. Piga hiyo roho wewe. Vunja, teketeza ukoma wowote wamekupandia wewe, iwe kwa njia ya ndoto, iwe kwa njia ya chakula, iwe kwa njia ya maneno, iwe kwa njia ya agano, agano kwenye familia, alipozaliwa baba, alipozaliwa mama, kule hawaolewi, ni ukoma huo. Hawazai watoto, ni ukoma huo. Hawafanyi biashara, ni ukoma huo. Hawakai na mume, hawakai na mke, ni ukoma huo. Ng'oa hiyo roho wewe, ng'oa uwe huru, ng'oa uwe huru, ng'oa uwe huru, ng'oa, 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 ng'oa uwe huru kwa jina la Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa roho ya ukoma leo naing'oa kwa jina la Yesu. Roho ya ukoma popote ilipo, piga, piga, piga. Endelea kuomba, endelea kuvunja, teketeza ukoma huo popote ulipo. Roho ya ukoma hiyo iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto. Nasambaza moto juu ya hiyo roho, na kamata chanzo cha hiyo roho leo nakipasua, chanzo cha ukoma, ukoma wa familia, kwenye familia ya baba napiga iko chanzo kwa jina la Yesu. Ukoma wa familia, kwenye familia ya mama leo napiga iko chanzo kwa jina la Yesu. Piga chanzo cha ukoma. Wewe haufanikiwi, haushiki fedha, watoto wagonjwa, ni ukoma huo. Piga hiyo roho, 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 piga hiyo roho. Naipiga, naivunja, naiteketeza kwa jina la Yesu. Naikamata ulimwengu wa roho, naifyatua roho ya ukoma, fyatua mtego huo, piga angusha, piga angusha, piga angusha, piga angusha, angusha hiyo roho kwa damu ya Yesu. Fyeka, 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 fyeka. Iachie watoto wako, iachie kazi yako, iachie elimu, iachie afya, iachie ndoa, iachie kazi. Fyeka hiyo roho, fyeka hiyo roho, fyeka hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Fyeka hiyo roho, ndio, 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 ndio mama, fyeka hiyo roho haraka. Leo wakuachie, leo wakuachie. Ondoa, ondoa, fyeka, fyeka, fyeka mapando ya ukoma, fyeka kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Yesu akuweke huru wewe. Hauna ugonjwa, hauna ukoma, hauna udhaifu wowote. Huru kwa damu ya Yesu, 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 huru kwa damu ya Yesu. Biashara iwekwe huru, watoto wawe huru, kazi iwe huru, kampuni iwe huru, uzao uwe huru, uchumi uwe huru kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mapooza yote leo nayang'oa, ukoma wote leo naung'oa kwa damu ya Yesu. Leo nafyeka roho ya mapooza, leo nafyeka ukoma wa kichawi, leo nafyeka mapando ya ukoma kwenye mwili wangu, kwenye tumbo langu, kwenye miguu yangu, kwenye afya yangu, nang'oa kwa watoto kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Nimewaelekeza juu ya pando la kiroho. Nimeng'oa kila pando, wameng'oa kila pando la ukoma ndani yao. Na ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, chochote ambacho kimebaki ndani kiondoke, uwe huru sasa kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wekwa huru. Yes. Ondoka, abaki mwenyewe akiwa huru. Kwa heri. Rudi kwenye shimo la giza. Ninaochochea moto kwenye huo mwili, yaani hizo nguo alizovaa ziwe moto, hakuna ukoma ndani yake. Haya, tuondoke, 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 tuondoke. Moto mzili, moto zili, moto zili, moto zili, moto zili, moto zili, moto zili, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto. Nasema waka moto, moto wa Yesu, moto wa Mungu, moto wa Bwana uzidi. Toka machi, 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 toka machi. Kimbia haraka, nenda kuzimu. Chini shimoni, twende. Haraka wewe, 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 wewe. Hili ni agizo la Bwana. Haya, twende chini kwenye shimo, rudi chini shimoni haraka, twende, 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 Ameshinda hiyo vita. Ameshinda hiyo vita. Hamtamzuia popote pale. Hamtamzuia popote pale. Shinda mama, shinda dada, shinda kijana, shinda vita hiyo. Pokea ushindi. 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 Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pokea ushindi juu ya vita hiyo. Sadaka yako iwe ukumbusho mbele za Bwana, ikatenda yaliyo mema, ikafungue milango ya njia zako. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika mwisho wa ibada. Nikuombe tuonane tena Jumapili kwenye ibada ya Jumapili. Karibu ibadani, na nikuombe pia usije peke yako, njoo na mtu mwingine yoyote, yaani uje na mgeni au mwenyeji yoyote ambaye upo naye karibu, mkaribishe kwenye ibada. Naomba sana nikuage sasa. Baba, katika jina la Bwana Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako. Mungu, nimewafundisha wanao juu ya ile roho ya mapooza na mapando kwenye ulimwengu wa roho. Nimeng'oa, nimeharibu, nimevunja, wamesambaratisha vyote. Ninamkabidhi kwenye mikono yako Yesu Kristo, nikifunga roho ya kisasi na malipizi juu ya maisha yake, juu ya maombi yake, juu ya biashara zake, juu ya kazi ya mikono yake, isiwepo tena kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu aliye hai. Unapotoka hapa na ukabidhi kwenye mikono ya Bwana, na amani ya Yesu ikae juu yako. Mungu akutendee mema, Yesu akufanikishe. Pokea amani, pokea ulinzi wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu na utashinda zaidi katika yeye akutiaye nguvu. Ninakuinua mbele za Bwana, ninakubariki na kukulinda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mapooza yoyote, uharibifu wowote, nimeng'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea amani ya Yesu kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana ulio na nguvu uwe juu yako. Mkono wa Bwana wenye mamlaka uwe juu ya uzao wa tumbo lako. Mkono wa Bwana wenye kibali uwe juu yako. Mapooza, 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 uharibifu, ukoma, na kemea, na kemea, na kemea, na kemea, na kemea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, na kutenga na hizo roho zisiwepo tena kwenye maisha yako. Umeshinda, umeshinda, umeshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea ushindi. Mungu akupe kibali sasa, umeshinda kwa damu ya Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako. Ninaomba neema yako iwe juu yake sasa, juu ya mume wake, juu ya maisha yake. Roho inayokuzongazonga iondoke na ibaki huru. Ondokeni, mwacheni huyu abaki mwenyewe. Timua, nenda, tenda kuzimu chini kwenye shimo la giza. Kimbia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Twende haraka, haraka. Kimbia, nenda kwa damu ya Yesu Kristo. Chomoka, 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 chomoka. Nenda huru, rudi chini kwenye shimo la giza. Kwenye shimo la giza, twende, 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 twende. Moto juu yako kwa damu ya Yesu. Waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto chini kuzimu, twende, twende. Na kung'oa ndani kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mapooza, ukoma, uharibifu. Hama mwachie, hama mwachie, hama mwachie, hama mwachie, hama mwachie, hama mwachie. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rudi kwenye madhabahu uliyotokea, hakuna mamlaka na hii binti tena. Kimbia, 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 twende, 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 kimbia, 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 chini, chini kuzimu, twende kwenye shimo la giza, usirudi na usimsogelee tena kuanzia leo. Agano lako limevunjwa kwa damu ya Yesu Kristo. Agano lako limeharibika kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda awe huru, abaki mwenyewe, baki mwenyewe na kushinda kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda shimoni kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda awe huru, awe huru, awe huru. Nalivunja agano, nalivunja agano, nalivunja agano, nalipasua agano kwa damu ya Yesu Kristo. Vunjika, imekwisha kwa jina la Yesu.
Teketea, miguu iwe moto, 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 mwili wote uwe moto, mwili wote uwe moto, mwili wote uwe moto, mwili wote uwe moto, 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 waka moto, waka moto, waka moto, nasema kwa jina la Yesu, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, kwenye miguu moto, kwenye tumbo moto, miguuni moto, tumboni moto, moto kichwani, moto kichwani, moto kichwani, na uchochea moto zaidi. Nenda, imekwisha, nenda, imekwisha, nenda, imekwisha, nenda, imekwisha, nenda, imekwisha. Imekwisha kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo. Mkalishe kwenye kiti, abaki huru na ufahamu wake. Baba, neema yako juu ya mtoto wako. Ondokeni, mwache huyu mama awe huru. Ondokeni, mwache huyu awe huru. Ndio, ndio, ndio. Shuka chini kwa shimo la giza. Nimeshasema, narudia tena, hakuna mauti wala uharibifu utakaosimama. Rudi chini kwenye shimo la giza, abaki mwenyewe. Nimekusudia mabaya juu yake na mimi nimeyafuta. Bye bye. Bye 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 bye. Shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, chini shimoni, chini shimoni, chini shimoni. Nenda kwenye shimo la giza. Usiruke tena, usiruke tena. Haya, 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 hii imetosha, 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 imetosha. Napangua mishale yenu, napangua mishale yenu, napangua mishale yenu, napangua mishale yenu kwa damu ya Yesu. Kimbia, nenda, timua, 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 nenda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Shika kwenye tumbo lako, vumilia kidogo. Chochote kilichoingia ndani yako kiondoke, uwe huru. Ndio, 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 ndio. Chini shimoni, usiruke tena. Haya, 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 chini kwa shimo la giza, kimbia moja kwa moja, twende, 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 usimfuate tena. Chini shimoni, chini shimoni, nenda shimoni moja kwa moja. Imetosha, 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 na imekwisha, na imekwisha, kwisha kwa jina la Yesu Kristo. Simama sasa. Hakuna uharibifu juu yako, hakuna uharibifu juu ya uzao wa tumbo lako, hakuna mshale wa kuzimu utakaobaki juu yako. Kilichobaki kiondoke tena, nawe uwe huru. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Ndio, ndio, rudi kwa huyo mwanamke aliyekutuma, nenda kwake, nenda kwa huyo mwanamke aliyekutuma. Haya, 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 uliyekuja kama nyoka, kama nyoka kuzimu, nende kwenye shimo, joka, tumbukia shimoni, tumbukia, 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 twende moja kwa moja kwa damu ya Yesu Kristo. Usije tena. Baba, ninaomba kwa ajili ya mwanao, neema ya Roho Mtakatifu iwe juu yako, kibali cha Baba wa mbinguni kiwe juu yako. Chochote adui alipanda kwako kiondoke na uwe huru kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Funguliwa sasa, funguliwa na malaika, funguliwa na malaika, funguliwa na malaika. Agano lolote la uharibifu, la uharibifu, uharibifu juu yako. Nasubiri nini? Nasubiri nini? Nasubiri nini? Rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, twende, twende, twende ulikotoka. Huna mamlaka, huna nguvu, huna uhalali wa kumiliki huyu. Ninaivunja ndoa yako kwenye ulimwengu wa roho. Vunja agano kwenye ulimwengu wa roho. Vunja kwenye ulimwengu wa roho. Agano lolote, ndoa yoyote kwenye ulimwengu wa roho, vunja na teketeza, vunja na angamiza, vunja na pasua. Na hesabu mara tatu tu, rudi kwenye shimo, abaki huru. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Imekwisha, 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 imekwisha.
Imakulata, ninakuhitaji kwenye maisha yangu. Yesu Kristo, mimi Imakulata siwezi bila wewe. Nakukaribisha wewe kwa upya kwenye moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kile kifungo walichonifunga leo iwe mwisho. Wewe uliyekaa ndani yangu kama msimamizi wa hichi kifungo, ninahesabu hadi tatu, uondoke, niwe huru kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niachie. Vumilia, naondoka, aliyekaa ndani, twende, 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 usirudi tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwinue tena, shika tumbo lako Imakulata. Chochote kilichokaa ndani yako kikuachie sasa hivi, sawa? Haya, toka nje, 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 toka tumboni, toka nje, toka nje, toka nje, haraka, kimbia, toka nje. Haya, twende, twende, chomoka mara moja kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kimbia. Uliyekaa kwenye kizazi, unayekunywa damu kila mwisho wa mwezi wewe. Haya, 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 fungua tumbo, fungua tumbo, fungua tumbo uende, fungua tumbo uende. Haya, kimbia chini kwenye shimo la giza. Bye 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 bye, nenda. Ha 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 ha, kimbia, kimbia, nenda haraka, kimbia. Haya, jikusanye uende, jikusanye uende. Na ing'oa hiyo roho kwenye tumbo, mama kwenye tumbo, na ng'oa kwa damu ya Yesu Kristo, na ing'oa hiyo roho itoke, toka tumboni. Haya, chomoka, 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 acha tumbo, acha tumbo, toka tumboni wewe, kwa damu ya Yesu. Imekwisha, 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 imekwisha. Napiga chokara tumboni, napiga chokara tumboni, napiga chokara tumboni. Pasuka, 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 usirudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Njoo. Ninakufunika Imakulata kwa damu ya Yesu Kristo. Walichokusudia adui zako ninakiharibu. Natamka tena, kilichokusudiwa ulimwengu wa giza kimeharibika. Nataka ubaki mwenyewe kwenye mwili wako, ubaki mwenyewe kwenye mwili wako. Leo ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Imekwisha, imekwisha, imekwisha. Hii usirudi tena wewe. Haya, kimbia, mwachie, awe huru, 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 awe huru kwa damu ya Yesu. Imekwisha. Usimfuate tena kwa jina la Yesu. Nenda chini kwa shimo la giza. Haya, haya, twende, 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 twende. Shimoni chini kuzimu, kimbia, nenda, toka moja kwa moja, usimsogelee tena. Imetosha, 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 imetosha. Na kuzungusha uende, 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 na kuzungusha uende. Ewe joka uliye tumboni, na kuzungusha uende. Miguu iwake moto, utoka ndani, utoka ndani, utoka ndani, utoka ndani, utoka ndani, utoka ndani yake. Leo ni mwisho. Asema Bwana, asema Bwana, kila ukoma ndani ya binti na uharibu leo kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda kwenye shimo la giza, tumbukia shimoni kwa damu ya Yesu Kristo. Usimfuate tena, abaki mwenyewe akiwa huru. Chini kuzimu, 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 chini kuzimu. Shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, chini kuzimu, chini kuzimu. Nenda, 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 usirudi tena ndani yake. Huru kwa damu ya Yesu Kristo. Potea, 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 kwisha, kwisha, kwisha. Yesu Kristo akulinde, akupe kibali. Neema ya Bwana iwe juu yako, ulinzi ukae kwako kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Neema kuu ya Roho Mtakatifu iwe kwa maisha yako. Damu ya Yesu kufunike kwa Yesu Kristo.
Umeshinda mambo matano. Hautarudi kwenye mateso hayo tena. Aliyekaa tumboni kwenye mwili wako Bwana amemuondoa, nawe uwe huru sasa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Pokea uhuru wa Kristo ndani yako, uwe huru, uwe huru, huru kwa jina la Yesu. Malaika Yesu akuweke huru moja kwa moja kwa damu ya Yesu Kristo. Malaika Bwana akuweke huru, malaika Bwana akuweke huru, malaika nguvu za Mungu uweke huru, umeshinda kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu akupe kibali. Baba, naomba kujalia neema yako iwe juu yako, damu yako Bwana mtende mema. Yesu akufanikishe, pokea kibali cha kazi kwenye maisha yako, umeshinda. Neema ya Bwana iwe kwako, Mungu akulinde. Jafet, upate kibali kwa Bwana. Mnyenyekea mbele za Bwana Yesu hatakuacha, hatakupungukia, na neema yake iwe kwako na kubariki kwa